Umenyang'anywa shamba. Huyu kanyang'anywa na ifi zake. Yuko wapi Digna? Ah, mawifi hatari kabisa. Yuko wapi Digna? Sogea hapa tuelezee wamekunyang'anyaje mawifi? Na kaka yao kasemaje? Mawifi na mashemeji ni baada ya mume wake kufariki. Kwanza pole sana. Mawifi na mashemeji. Ehe.
Ndiyo mheshimiwa, nilikuwa na mme wangu nikazaa watoto sita, wa kiume wawili, wa kike wanne.
Alafu mawifi wamekuja kuchukua mashamba.
Haya, ndiyo maana baada ya kufa mme wangu, niende nikalime mashamba, nikakuta wifi mmoja analima na shemeji analima shamba lingine la ng'ambo, na hajui watoto wanasomaje, hawajui watoto wanaishije. Ana mtoto mmoja ambaye alikuwa anakaa na wifi mkubwa, baada ya kupata ajali ya mguu wakanirudishia, nikaanza kuhangaika naye, hamna anayesema pole wala anaendeleaje. Ndio hivyo.
Mkuu wa wilaya ili mnalijua?
Hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekaimu tu ndani ya wiki hizi mbili tatu.
Ya kweli ni kweli.
Nitachukua.
Tunashukuru sana hata hivyo hizo wiki mbili tatu umeshachukua hatua tayari. Tutawaletea mkuu wa wilaya wa kwenu pia. Hongereni, mmetoa mkuu wa wilaya amekuwa mbunge. Mnataka huyu huyu? Sasa watu wa Nkasi watawaelewa kweli? Mnataka huyu huyu? Na watu wa Nkasi tutawaambiaje? Hebu anasema huyu huyu anyoshe mikono. Huyu huyu. Hivi mbunge wa Nkasi yuko hapa? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wa Nkasi vipi kule? Huyu huyu. Huyu huyu. Haya, asante. Nitafikisha salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya, asante sana. Sasa yuko wapi yule mama Digna? Mheshimiwa diwani wa eneo husika ni nani anakotokea mama Digna? Yuko wapi yule mama? Njoo kwanza tumalizie. Eneo lake diwani ni nani? Ni yupi diwani? Kata yako inaitwaje? Sogea tu huku, mpitisheni apite huku.
Anasema
Kata ni ipi?
nikasanga.
Ni hapa hapa. Diwani wa Kasanga ni yupi? Ni wewe mwenyewe. Sasa wewe na afisa ardhi na mkurugenzi na afisa tarafa wa eneo husika, mwiteni huyu bibi, huyu mama awape taarifa rasmi. Mtachukua na wazee wa eneo husika. Wazee wetu wanajuaga shamba ni la nani.
Sawa.
Kama shamba lile ni la marehemu, hii wala hii msitafute mahakama, mnasumbua mahakama tu. Haya ni mambo ya kishamba, mambo ya zamani, kwamba mama yupo na watoto wapo, alafu mnaenda kuchukua mali za marehemu. Haya mambo ya zamani, mambo ya kishamba. Kama kweli shamba ni la marehemu na marehemu ameacha mke na watoto, haipaswi kwenda kuchukua mashamba hayo. Ninyi mlio hai tafuteni mashamba yenu.